BMG, pamoja daima.
Nifanye utafiti katika mradi wa REA huu una mapungufu mengi sana, na pengine nikifika mahali nawaza iwezekana hawa wakandarasi mnawapa miradi mingi kila mahali, kila wilaya, ndio maana wanashindwa kutekeleza kwa wakati. Haiwezekani nguzo, Mheshimiwa Naibu Waziri, zitandikwe tangu mwezi wa pili. Kwanza zilikuja zikatupwa chini, wakaondoka wakapotea, baadaye wakaja kusimbika wakapotea.
Hapo tuliambiwa kwa mwaka jana ilikuwa kwamba mwezi wa 9 nguzo zinapita, lakini mpaka leo hii hata kujua nguzo inasimikwa wapi hatujawaona. Ripoti zinabakia kwenye karatasi, utendaji unakuwa haupo. Zaidi wanaposikia kiongozi anakuja, wao ndio huaisha ofisi kule nyaraka zilizoandikwa, lakini sio utekelezaji. Hawa watu wanakuwa yaani sema wanatetea matumbo yao, sio huduma ya wananchi.
Serikali kwa mara ya kwanza imedesign mradi mpya wa Ujazilizi. Mradi huo unakuja kwenye maeneo yenye umeme ambayo hayakutosheleza. Tulikuwa na Ujazilizi wa majaribio awamu ya kwanza, ilikuwa mikoa kama 8, ikiwemo Iringa, ikiwemo Tanga, ikiwemo Pwani, Songwe, Mbeya, Mara, Njombe. Ilikuwa miradi ya mradi wa mafanikio. Tumeona matunda yake. Ulitumia kama bilioni 58 na haukuwahi kuwepo, huo unakuja kujazilizia. Lakini baada ya kuona mafanikio hayo, tumekuja na mradi mwingine wa Ujazilizi, na tumeshukuru nchi za Sweden, Norway na Jumuiya ya Ulaya imetupatia bilioni 179 kwa mikoa ya 9. Unaita Ujazilizi 2A, mkoa wa Mwanza ni kipaumbele, na unaanza Januari mwakani, kesho kutwa tu. Tupo hatua ya kusaini mikataba na wakandarasi, na unakuja kwenye miji mikubwa, vitongoji vilivyokuwa, vijiji vilivyokuwa, ambacho kijiji kimepata umeme lakini kuna mitaa imekosa, ndio inakuja kujazilizia na kwa bei ile 27,000.